إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia kwamba mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam At-Tabari rahimahullah kielezea tafsiri ya aya hii asema, ahlul kitab hum ahlul injil wa Taurah, kuwa tumewahusia wale waliopewa Injil na waliopewa Taurah, yani Mayahudi na Manaswara. Kadhalika pia tukawahusieni nyinyi mliopewa Al-Quran. Wa qulna lakum wa lahum, tukawaambia nyinyi na kuwaambia wao, anittaqullah, ittaqullah, ihdharullah an ta'suhu wa tukhalifu amrahu wa nahyahu, yani tahadharini kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwasi Allah na mkienda kinyume na maamrisho yake na makatazo yake. Kwa hivyo ndugu Islamu, usia huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni usia wa wale waliokuja mwanzo na pia waliokuja mwisho. Waliokuja mwanzo ni ahlul kitab al-yahudi wan nasara, na waliokuja mwisho ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, usikum bitaqwallah. Wakati masahaba walipomtaka Mtume usia, Mtume akamwambia usikum bitaqwallah, kuwa na usia mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Islam, naiusia nafsi yangu na kuhusia nyinyi ndugu zangu Islam kama alivyohusia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha Allah pamoja na mtume wake, na pia vile vile kukomeka kutokamana na yale ambayo kwamba Allah ameyakataza pamoja na mtume wake. Baada usia huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu Islam, hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni nyingi, na hakuna yoyote ambaye kwamba yuweza kudhibiti idadi ya wingi wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkijaribu kuzihisabu na kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi kudhibiti idadi yake, kwa wingi wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Maana hakuna neema yote ambayo kwamba tupo nayo, ima neema iliyotangulia ama neema tunayomiliki kwa sasa na itakayokuja baadaye, isipokuwa mwenye neema ile ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah, kuwa neema yoyote ambayo kwamba mpo nayo, basi mwenye neema ile Na aliyewateremshieni neema ile ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, katika neema nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi, hakika neema tukufu na neema kubwa na neema bora kuliko zote ni neematul Islam wal iman, ni neema ya Uislamu na imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa Waislamu waumini, hii ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema al-Imam Ibrahim An-Nakhai rahimahullah, amenukua al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah katika al-Istidhkar, asema An-Nakhai rahimahullah, wala ni'mata afdala min ni'mati al-Islam, na wala hakuna neema bora na neema tukufu zaidi katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake zaidi ya neema ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa miongoni mwa Waislamu waumini na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza katika dini yake na dini ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, dini ya Uislamu ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kuwa leo hii ni siku ambayo kwamba nimeitimiza neema yangu ama nimeitimiza dini yangu. Akmaltu lakum dinakum, nimeitimiza dini yenu. Kadhalika pia vile vile wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikazitimiza juu yenu neema zangu. Waraditu lakum alislama dina, na nikauridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii neema ya Uislamu ni neema kubwa kwetu sisi, neema ya dini iliyokamilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile ni dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema pia, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Dini ya haki na dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia ni dini ya Uislamu. Na pia Allah anasema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yeyote ambaye kwamba ataichukulia dini isiyokuwa ya Uislamu ndio akaifanya dini, falan yuqbala minhu, basi hatokubaliwa chochote katika yale ambayo kwamba atayafanya, ima ni Uyahudi ama ni Unaswara ama ni Umajusi ama ni ushirikina, akaufanya ndio dini yake, falan yuqbala minhu, Allah hatumkubalia chochote katika matendo ambayo kwamba yayafanya. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na siku ya kiyama atakuwa ni miongoni mwa wale waliokula na kupata hasara. Kwa hivyo dini ya haki na dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia, dini pekee mbele ya Allah ni ad-dinul islami, ni dini ya Uislamu, dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo dini ya manabii wote na mitume wote. Asema Zaid ibn Amr ibn Nufail, huyu ni mshairi katika zama za ujahilia, asema kullu dinin yawma alqiyamati inda Allahi illa din alhanifati buru, kila dini siku ya kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa dini ya Hanifa, dini ya Uislamu na mila Ibrahim, dini aliyoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa buru, inakuwa ni batil. Ina maana dini zote ni dini za batil isipokuwa dinul Hanifa, mila Ibrahim alayhi salatu wassalam, na dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali na ndiyo dini ambayo kwamba Allah yuaitambua, dini iliyokamilika. Kwa hivyo ndugu Waislam, Allah kutujalia kuwa miongoni mwa Waislamu ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii, na pia hamna budi kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema hii, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala almazid wa thabat. Inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakika Allah amewachagulia dini, basi msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah Katika Majmuu al-Fatawa akielezea neema kubwa hii ya dini ya Uislamu, Uislamu na imani, asema: famin a'dhami ni'amillahi azza wa jalla ala ibadihi wa ashrafi minnatin alayhim an arsala ilayhim rusula wa anzala alayhim kutuba wa bayyana lahum as-sirata al-mustaqim walaula dhalika lakanu bimanzilati al-bahaimi wal an'am bal asharra halan minha. Faman qabila risalata Allahi azza wa jalla wastaqama alayha fahuwa min khairil bariyya, wa man raddaha wa kharaja minha fahuwa min sharril bariyya wa aswa'u halan min al-kalbi wal khinzir wal hayawani al-bahim. Sheikhul Islam rahimahullah asema maneno haya, tafsiri ya maneno haya asema: famin a'dhami ni'amillahi azza wa jalla ala ibadi wa ashrafi minnatin alayhim, katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, na neema tukufu na neema bora kuliko neema zote juu ya waja wake, an arsala ilayhim rusula, ni hii neema ya Allah kuwatumilizia mitume. Yani dini ya Uislamu ndiyo dini ya mitume. Mitume wote walijisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahnu lahu muslimun. Haya ndio maneno waliyosema mitume kuwa sisi ni wenye kujisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Uislamu. Wa anzala alaihim kutuba, na pia vile vile Allah kuwateremshia waja wake vitabu vyake, na ndio dini ya Uislamu, dini ya vitabu, dini ya vitabu ikiwemo Al-Quran. Wabayyana lahum sirata almustaqim, na pia Allah subhanahu wa ta'ala kuwabainishia na kutubainishia sisi waja wake njia iliyonyooka, na ndio Uislamu. Uislamu ndio njia iliyonyooka na ndio dini iliyonyooka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman aslama faulaika taharrau rashada, na yeyote ambaye kwamba ataslimu, ama wale ambao kwamba wameslimu, basi hao ndio waliopatia uongofu. Uislamu ndio dini iliyonyooka kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Endelea kusema Sheikhul Islam rahimahullah, faman qabila risalata Allah wastaqama alaiha, na yeyote ambaye kwamba ataukubali ujumbe wa Allah na akasimama madhubuti juu ya ujumbe wake huo, ina maana akasimama madhubuti na akanyooka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa khairul bariya au fahuwa min khairil bariya, atakuwa ni miongoni mwa wale watu bora, itakuwa ni miongoni mwa wale viumbe bora katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atashikamana na dini ya Uislamu, atafata dini ya manabii na dini ya mitume na dini ya vitabu, mila aliyokuja nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam na mila ambayo kwamba ameitangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa min khairil bariya, atakuwa ni miongoni mwa wale viumbe bora ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo na kuepusha mbali kutokamana na moto na adhabu yake kali. Na kinyume chake akasema waman raddaha, na yule ambaye kwamba atakataa ujumbe wa Allah, dini ya Kiislamu, wa kharaja minha, na akajivua na akajitoa katika dini ya Uislamu na ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa min sharri albariya, atakuwa ni miongoni mwa wale viumbe waovu na viumbe wabaya. Bali akasema wa aswa'u halan, atakuwa katika hali mbaya, min alkalbi, hata kuliko mbwa, wal khinzir, hata kuliko nguruwe, wal hayawan albahim, hata kuliko ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na hivi ndivyo walivyo makafiri wale waliokataa kuifata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, hawa makafiri ni kama vile wanyama, bali wao wamepotea zaidi hata kuliko wanyama. Maana wanyama Allah hajawajalia akili, wewe Allah amekujalia akili ukaacha uongofu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hali yako itakuwa ni mbaya hata kuliko wanyama, hata kuliko ng'ombe na mbuzi na kondoo, hata kuliko mbwa na nguruwe. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Na pia Allah anasema walladhina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum, wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala Na wakaikufuru mitume yake na wakakufuru vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa yatamattauna, wanakula ama wanastarehe katika ardhi hii, wayakulun, na kule kula, wanakula na kunywa na kustarehe katika ardhi hii, kal an'am au kama taakulu al-an'am, kama vile wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, na moto ndio itakuwa marejeo yao na makazi yao. Kwa hivyo moto ni makazi na ni marejeo kwa yoyote ambaye kwamba ataiacha dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Uislamu. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasraniyun thumma lam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Asema na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo katika mikono yake, walladhi nafsi biyadihi ma yasma'u bi min hadhihi al-umma, hakuna yoyote ambaye kwamba atanisikia na akafikiwa na ujumbe wangu katika umma huu, ima ni Myahudi ama ni Mnaswara ama ni Mmajusi, alafu asiamini kile nilichokuja nacho wala asiufate ule ujumbe niliokuja nayo, basi mtu huyu fahuwa min ashabi nar, atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yule ambaye kwamba ataifata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, basi hatokubaliwa chochote katika kile anachokifanya. Ina maana Myahudi anapofanya tendo jema ama Mnaswara anapofanya tendo jema ama Mmajusi anapofanya tendo jema, Allah haizi kulikubali tendo lake jema. Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye kesho akhera itakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Ina maana hasara ya kisawasawa na kule kutofaulu na pia vile vile kufeli kwa kisawasawa ni mtu kuiacha dini ya Uislamu, ni mtu kuuacha Uislamu akafata Uyahudi ama Unaswara. Al-Imam Al-Qahtani rahimahullah asema, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadhaya'uhu min a'zami al-khusrani. Dini ndio rasilimali yako, Uislamu wako ndio rasilimali yako, na imani yako Allah alikujalia ndio rasilimali yako. Fadhaya'uhu min a'zami al-khusrani, basi tambua kule kuipoteza dini na kuipoteza imani ni hasara kubwa, ni hasara kubwa ambayo kwamba haina mfano wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima tumhimidini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya Uislamu. Hakuna ambaye kwamba alituma maombi akaomba neema hii Allah amjalie. Allah amekuumba hali ya kuwa wewe ni Muislamu, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua, Allah amekupenda. Maana kuwa miongoni mwa Waislamu na kuwa miongoni mwa waumini, hii ni alama ya kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amekupenda. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allaha qad qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa man yuhibbu. Rawahu Muslim. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa Allah humpa dunia anayempenda na asiyempenda. Ina maana kupata dunia na kuwa na mali nyingi sio alama ya kuwa Allah yukupenda, lakini imani na Uislamu, wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hampi imani isipokuwa yule ambaye kwamba yumpenda. Kwa hivyo kuwa waumini na kuwa Waislamu ni alama na ni ishara ya kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda na kutujalia hidayah. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumuongoza, amemtakia hidayah, basi anakikunjua kifua chake Uislamu ukaingia. Kwa hivyo kuwa miongoni mwa Waislamu ni alama na ni ishara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda. Kwa hivyo ni wajibu juu yetu kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana juu ya neema hii ya Uislamu, na pia vile vile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala athabat wal mazid, kumwomba Allah tuthibitishe, na pia vile vile kumwomba Allah tuzidishie katika imani, atujalie ziada katika imani. Hii ni alama kubwa ya kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuuchungeni Uislamu wetu, tuudhibitini Uislamu wetu, na katika njia za kuuchunga Uislamu ni Muislamu kuketi chini kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kuisoma dini ya Allah na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, tukimalizia khutba yetu ya leo, siku ya leo, siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Na siku hii ya leo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kumswalia kwa wingi, kukithirisha katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, inna min afdali ayyamikum yawm aljumua, hakika katika siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo katika siku hii ya Ijumaa, katika mambo ambayo kwamba yapendekezwa kwa wingi, fa akthiru alayya fihi min as-salah, kithirisheni kuniswalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, maana hakika swala zenu zafikishwa kwangu mimi pale nilipo katika kabri yangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukithirisha kumswalia Mtume katika siku ya leo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun.